Ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Hesabu 35 kuendelea kutoka mahala pale tulioachia last Sunday. Hesabu 33, sorry, na 5, Numbers 35. Tusomee hapo 1 to 3.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa o kũu werũ-inĩ wa Moabi gũkuhĩ na Jorodani o kũu Jeriko, akĩmwĩra atĩrĩ: Athana wĩre ciana cia Isiraeli ihe Alawii matũũra ma gũtũũra kũu mabũrũri-inĩ marĩa magayanĩtio matuĩke macio, o na mũmahe ithaka irigicĩirie matũũra macio mbarĩ ciothe. Namo matũũra macio matuĩke mao ma gũtũũra, nacio ithaka icio ituĩke cia kũrĩithagia ng'ombe ciao na indo ciao o na ũhiũ wao wa mĩthemba yothe.
Amen. Kisha Bwana bado ananena na Musa, akanena na Musa katika nchi tambarare za Moabu. Bado wako pale Moabu, karibu na mto wa Yordani. Kumbuka hii yote bado ni matayarisho ili wavuke Yordani waingie Canaan na kuchukua kile ambacho Bwana aliwapatia hapo Yeriko. Kwa hivyo mahali wako wakivuka Yordani, Jericho iko tu pale mbele, na hiyo Jericho ndio itakuwa kazi yao ya kwanza, itakuwa ni kwenda kuchukua Jericho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado wako Moab, wanangoja wavuke Yordani waingie Canaan, waanze kuchukua kile chote ambacho Bwana alikuwa amewapatia. Na Bwana bado ananena na Musa, anamnenea na anampatia mengi hapa mahali wako, na akamwambia uwaagize wana wa Israeli wawape Walawi miji wapate mahali pa kukaa katika miliki yao, pamoja na malisho yaliyoizunguka hiyo mji kote kote mtawapa Walawi. Hiyo miji watakuwa nayo ili wakae humo, na malisho watakuwa nayo, na wanyama wao na mifugo, na kwa mali zao na kwa wanyama wao wote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anamwagiza Musa, anamwambia aambie Waisraeli ya kwamba wawape Walawi miji ya kukaa katika hiyo miliki yao.
Amen.
Kwa hivyo hiyo nchi ambao wanaenda kuingia watapatia Walawi miji, some small towns zitakuwa hiyo ni ya Walawi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama nyinyi ni Juda na mko na mahali mumegawiwa kama Juda, kuna miji mtatoa hapo kadha wa kadha ya kupatia Walawi.
Amen.
Bwana asifiwe. Na ikiwa ni kabila ingine tena, ile mahali mumegawiwa tena mtatoa miji mupatie Walawi.
Amen.
Kwa hivyo itajulikana kwa kila kabila ya kwamba mji fulani hiyo ni ya Walawi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watapewa mji na watapewa na hiyo mji mtakaowapatia, kama ni Juda for example, mkiwapatia mji mseme haya, hii ndio tumepatia Walawi mahala hapa wakae, hamtawapatia tu mahali pa kukaa, bali mtawapatia pia mahali around hapo ya malisho yao.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtawapatia pia mahali ya wao kuweza kulisha wanyama wao.
Amen.
Kama wako na ng'ombe, mbuzi na kondoo, mtawapatia pia area. Kwa hivyo kuna mahali watajenga manyumba yao, alafu around kuwe ni mahali pa wao kulisha wanyama wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila kabila wanaamuriwa wapatie Walawi.
Amen.
Kumbuka Walawi hawakupatiwa nchi, hawatagawiwa mahali pao. Bwana asifiwe. Hawakuwa ati kwamba kuna kabila ya Walawi ambayo itapatiwa nchi, itagawiwa sehemu fulani ya nchi. Wao ilikuwa ni waenee katikati ya makabila hiyo ingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Juda mtachukua Walawi kiasi fulani wataishi katikati yenu. Kabila ingine tena kutakuwa na Walawi wanaishi katikati yao. Kabila ingine tena Walawi wanaishi katikati yao. Lakini hata wakiishi katikati yao hawachanganyiki na wale wengine. Bwana asifiwe. Wao watakuwa na mahala pao maalum pametengwa, iwe hapo ndio pao, na iwe na mahali pa kufuga au pa kulisha wanyama. Kwa hivyo waagize wana wa Israeli wawape Walawi miji wapate mahali pa kukaa katika miliki yao, Pamoja na malisho yaliyoizunguka hiyo mji kote kote mtawapa Walawi. Hiyo miji watakuwa nayo ili wakae humo, na malisho yao watakuwa nayo, na wanyama wao na mifugo na mali zao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watakuwa na mahali pa kuishi. Hawa Walawi wataingiana na watakaa katikati ya makabila hayo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, tuendelee. Soma 4 to 5.
Nacio ithaka icio cia matũũra marĩa mũkahe Alawii ikarigicĩria matũũra macio na mbarĩ ciothe, na ikinye mĩena-inĩ yacio ithimĩtwo mĩkono 1,000 kuuma njirigo-inĩ cia matũũra macio. Naho harĩa yakinya na kũu nja ya itũũra, mũkurure mũhari mũrũngarũ wa mĩkono 1,000 mwena wa irathĩro, onaguo mwena wa gũthini mũkurure mũhari mũrũngarũ wa mĩkono 2,000, onaguo mwena wa ithũĩro mũkurure mũhari mũrũngarũ wa mĩkono 2,000, onaguo mwena wa gathigathini mũkurure mũhari mũrũngarũ wa mĩkono 2,000. Narĩo itũũra rĩgĩe gatagatĩ-inĩ ga ithaka icio, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũtũma matũũra mao magĩe na ithaka imarigicĩirie mbarĩ ciothe.
Amen. Na yale malisho ya miji mtakayowapa Walawi, ukubwa wake utakuwa tangu ukuta wa mji kupima kiasi cha dhiraa 1000 pande zote. Nanyi mtapima hapo nje ya miji upande wa mashariki dhiraa 2000 na upande wa kusini dhiraa 2000, upande wa magharibi dhiraa 2000 na upande wa kaskazini dhiraa 2000, huo mji ulio katikati. Hayo ndiyo yatakayokuwa kwao malisho ya mji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama mji wao ni vile hii podium inatoshana hivi, kama ndio hii mji, basi watapima pande huu kama dhiraa 1000, pande nyingine 1000, pande nyingine 1000, pande nyingine 1000. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo yote ambayo imezunguka hivi, hiyo sasa ndio itakuwa ile ardhi watapatia Walawi. Hapa ndio wamejenga manyumba yao hapa kwa hii town, alafu around the town itakuwa sasa ndio shamba ya wao kulisha mifugo yao. Bwana asifiwe. Na hata ikasemekana kwamba iwe 2000 2000 2000. Bwana apewe sifa. Almost karibu kilomita hivi. Bwana apewe sifa. Kuelekea hivi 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 na hivi. Kwa hivyo hiyo ndio hiyo mji wanapatiwa. But sio hiyo pekee, ni nyingi watapewa kama hizo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii sasa ni moja ya miji kama hiyo, na zote zitatoshana hizo miji, sababu wamepatiwa kipimo ya kila mji vile itakuwa. Mji mahali pao pa kukaa, alafu shamba vile itazunguka. Kwa hivyo wale wanakaa hapa, malisho yao itakuwa ni up around. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nyinyi mkiwa kule katika hiyo nchi, mtakuwa mkijua hawa ni Walawi, watu ambao wako na kazi ya Mungu, na hawa wanaishi katikati yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio shamba yao, na hiyo ndio mahali wamepatiwa katika kabila yenu. Na ikiwa ni kabila nyingine tena watapatiwa mji mahala watapatiwa mji kama hiyo hiyo, same size. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa hivyo ndio itakuwa mji iwe katikati, alafu hiyo shamba izingire. Haya, tuendelee. Soma 6 to 8.
Namo matũũra marĩa mũkahe Alawii-rĩ, matuĩke matũũra matandatũ ma kũũrĩrwo, marĩa mũkaamũra mũheane nĩgetha mũndũ ũrĩa ũragĩte mũndũ agateng'era kuo. Ningĩ mũmahe matũũra mangĩ 42 muongerere macio. Matũũra mothe marĩa mũkahe Alawii-rĩ magatuĩka 48, na mũmaheanĩrie hamwe na ithaka icio ciao imarigicĩirie. Naho ha ũhoro wa matũũra macio mũkaheana thĩinĩ wa marĩa makegwatĩrwo nĩ ciana cia Isiraeli matuĩke macio-rĩ, nĩmũkaruta maingĩ harĩ arĩa mamaingĩhĩtie, na mũrute manyinyi harĩ arĩa mamanyihĩtie. Mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ũkĩhe Alawii matũũra mamwe maguo, o ta ũrĩa ũhoro wa igai rĩaguo rĩrĩa rĩũgwĩrĩire ũtariĩ.
Amen. Na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji 6 ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi.
Miji yote mtakayowapa hawa Walawi jumla yake itakuwa miji 48. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wameambiwa hiyo city vile tumeona imesemekana itatoshana.
Amen.
Watapewa kama hizo 48. Bwana asifiwe. 48 watapewa miji kama hizo, tumehesabu tu hapa moja. Watapewa kama hizo 48 katika kabila zote, kuwe na hizo zihesabike, zikihesabiwa zote zitakuwa ni 48. Bwana asifiwe. Na sita kwa hizo 48 zote, sita ya hizo miji zitakuwa ni miji ya kukimbilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Walawi itakuwa miji sita ya makimbilio. Kwa hivyo zitakuwa ni cities ndio, but hizo ni za makimbilio. Bwana asifiwe.
Amen.
Zitakuwa ni za Walawi lakini ni za makimbilio, kumaanisha katika hiyo kabila fulani kuwe na mtu ambaye ameua mtu, anaweza akakimbilia katika hiyo city ajifiche pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kabla ya hukumu kufanywa, mtu ameua mtu mwingine atakuwa na mahali pa kukimbilia. Kwa hivyo Bwana anawapatia hizi cities, hizi ni za mtu kukimbilia. Kwa hivyo mtu ambaye ameua mwingine, kumbuka mtu ameua, hata watu humuua kabla polisi kufika. Bwana asifiwe. Na Bwana anapeana mahali pa kukimbia na kujificha. Bwana asifiwe. Ati mtu ambaye ameua mwingine atakuwa anakimbia kwa hizo miji, ni sita zitakuwako, na hizo ni za Walawi.
Amen.
Lakini sasa mtu akikimbia aende ajifiche pale, haezi ulizwa na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akiwa pale atakaa pale mpaka hukumu itakapofanywa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo miji sita zitatolewa za Walawi, zitakuwa ni za watu kukimbilia, ni miji ya makimbilio kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbie huko. Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi. Kwa hivyo kutakuwa na zingine tena 42 ambazo zimespread Israel yote. Miji yote mtakayowapa Walawi jumla yake itakuwa miji 48. 48 cities za Walawi kote Israeli. Sita ni za kukimbilia, hizo zingine 42 tena zaidi. Mtawapa miji hiyo pamoja na malisho yake. Kwa hivyo kama kuna mji around hiyo mji kuna shamba ya malisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni muwapatie mahali pa kukaa na muwapatie shamba around ya malisho yao. Bwana asifiwe. Na wameambiwa vile hiyo shamba itatoshana. Tena katika miji mtakayotoa ya hiyo milki ya wana wa Israeli, katika hao walio wengi mtatoa miji mingi, na katika hao walio wachache mtatoa miji michache. Kila mtu kama ulivyo urithi wake atakaourithi atawapa Walawi katika mji yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Juda, sababu ni wengi na ile nchi wamepewa ni kubwa, kutakuwa na miji mingi ya Walawi pale. Bwana asifiwe. Na kama yenu ni kidogo ile mumegawiwa, kama nyinyi ni wachache, kabila yenu mko wachache, basi Walawi wale watakuwa pale ni wachache. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtawapatia miji chache, na ile ambayo ni kubwa watawapatia miji mingi. Bwana apewe sifa. Sababu kumbuka, hawa Walawi kuna kazi watakuwa wakifanya. Kwa hivyo kule kuna watu wengi watakuwa wengi, kule kuna watu wachache watakuwa wachache. Bwana asifiwe. Tukiita hii miji ni kama makanisa, ni kama kumaanisha mahali kuna population kubwa, makanisa mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kienda Turkana mahali watu labda ni wachache, makanisa chache. Bwana apewe sifa, kulingana na vile watu walivyo. Nakumbuka hawa Walawi among zile kazi walikuwa wamepatiwa. Hebu kusoma tu hapo katika Deuteronomy 33:10, Kumbukumbu la Torati 33 hapo 10.
Acio nĩo makaruta Jakubu matuĩro ma ciira, o nake Isiraeli mamũrute watho waku. Ningĩ nĩo magakũigagĩrĩra ũbumba mbere yaku, o namo mahaki ma gũcinwo marĩ magima mamaigage kĩgongona-inĩ gĩaku.
Amen. Kuhusu Walawi tunaona hapa Deuteronomy wakisema Watamfundisha Yakobo hukumu zako na Israeli torati yako. Wataweka uvumba mbele zako na sadaka nzima ya kuteketezwa madhabahuni mwako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa Walawi tunaona ndio watakuwa wakifunza Yakobo, ndio watakuwa wakikumbusha hata Israel kuhusu sheria za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa mahala hao wanaishi, mahala Walawi wanaishi, mahala hapo watu hao wameishi, watoto hata wakizaliwa pale, watu hata wanapokuwa wanakuwa wakiwa pale katika hiyo mji ya Walawi. Kumbuka hapa ni mahali ambapo kuna masomo mingi inaendelea, kuna kuelimishwa kunaendelea, kuna masomo inaendelea ndani ya hii mji, because every Mlawi ambaye anazaliwa lazima atafunzwa kuhusu ile kazi wamepewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kujua Torati, kuna kusomeshwa Torati, kuna kufundishwa mambo ya Mungu, sababu wao ndio watakuwa wakifunza ndugu zao kuhusu sheria za Mungu. Bwana asifiwe. Hawa ndio watakuwa wakikumbusha Israel kuhusu kile Bwana alisema, vile Bwana ametufundisha, hii imekatazwa, hii imekubaliwa, hii inafaa ifanywe hivi.
Amen.
Hawa ndio watakuwa ni kama sauti ya Mungu kule katika mashinani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa ndio watakuwa wakikumbusha watu wakinena kuhusu vile Bwana anataka mambo ielekee, sababu wao wamefunzwa. Bwana asifiwe. Hao wamefunuliwa, wamefunzwa zaidi hata katika mambo ya Torati, katika mambo ya sheria. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii mahali hawa watu wanaishi, hata nikiangalia unaweza ifikiria ni kama university fulani iko pale, sababu wale watu wako pale, mafunzo ile wanapewa ni mafunzo tofauti. Bwana asifiwe. Na wamefunzwa ile ile mafunzo ambayo iko pale hata na makuhani. Kwa hivyo Israel hawawezi potea as long as kuna Walawi pale ambao watawakumbusha na kuwafunza mambo ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawataendelea na kuingiana na mambo ambayo sio ya Mungu, sababu hapa kuna watu ambao wameelimishwa kwa mambo ya Mungu ambao wanaweza kuwakumbusha njia ya Mungu ni ipi. Bwana asifiwe. Na hata kukiwa na mzee ama mkulima fulani na haezi labda tembea hiyo njia yote aende mpaka kule hema ya kukutania iko kwenda kuuliza swali, itakuwa rahisi kwenda kwa moja ya hizi miji na kujibiwa swali yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna shida ya kisheria wanaweza uliza hawa Walawi. Bwana asifiwe. Hawa ndio wasaidizi wale kuhani wamepatiwa katika kazi ya Mungu. Bwana asipewe sifa. Hawa ndio wanabeba mzigo ile ambao kuhani hawawezi beba. Wanasaidia kuhani kubeba mzigo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hizi miji ni important. Hata kwa hivyo ni kitu ambacho mtakuwa mkiangalia, inawakumbusha nyinyi mko, you are one of the people ambao Mungu amechagua. Bwana asifiwe. As long as mnaona kuna Walawi katikati yenu, mnajua hamko mbali na Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mnajua at least kuna watu ambao Bwana akipatiana ujumbe itapitia kwao na itawafikia nyinyi. Bwana apewe sifa. Lakini mkiwachiliwa mkae peke yenu, Walawi nao wakae nchi nyingine, watu itakuwa ni rahisi sana wapotee. Bwana apewe sifa. Lakini hawa Walawi tunaona wamekuwa spread katikati ya Israel, wakae huko, wakae katikati ya ndugu zao. Lakini baadaye tutaona hata kwa Biblia kuna mahali inafika unaona wao wasipofanya kazi yao hata Israel inapotea. Bwana asifiwe. Wakiondokea njia za Mungu unapata Israel pia inakuwa ya kupotea. Bwana apewe sifa. Pale katika kitabu cha Mika kuna mahali inanena kuhusu vile imefika mahali mpaka kuna hongo inatolewa, priest wanafunza, lakini ili wanatafuta pesa, manabii wanaitisha pesa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo corruption ikiingia utapata hata nchi itakuwa ya kuharibika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo as long as hawa Walawi wanafanya kazi yao kama mapenzi ya Mungu, hiyo eneo itakuwa ni ya kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wameambiwa wapatie Walawi kulingana na vile wamebarikiwa. Kwa hivyo kama wamepewa nchi kubwa, wapatieni miji mingi. Kama wamepewa kidogo, wapatieni kidogo. Haya, tuendelee 9.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa makaringa Jorodani makinye bũrũri wa Kaanani, nĩmũgethurĩra matũũra mamwe matuĩke matũũra ma kũũrĩrwo, nĩgetha mũndũ o wothe ũrĩa ũragĩte mũndũ o na ũrĩkũ atacirĩire gwĩka ũndũ ũcio orĩre kuo.
Soma mpaka 12, ha?
Namo matũũra macio matuĩke ũrĩro wanyu Gũkĩũrĩrwo mwĩrĩhĩria, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũragĩte mũndũ ũngĩ ndagakue atambĩte kũrũgama mbere ya andũ monganĩte mamũcirithie.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaan, ndipo mtajiwekea miji iwe miji ya makimbilio kwa ajili yenu, ili kwamba mwenye kumuua mtu pasipo kusudia kumuua apate kukimbilia huko, na hiyo miji itakuwa kwenu kuwa makimbilio, kumkimbia mwenye kutoa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona Mungu anatoa mahali pa kukimbilia. Hii miji sasa tunaambiwa kuihusu hii miji ya makimbilio, ni kumaanisha kuna mahali kama wewe umeua mtu na haukuwa unakusudia, it was by accident, haikuwa jambo umetenda au kupanga kumuua, ilikuwa tu ni by accident. Katika Deuteronomy kuna mahali inanena kuhusu labda mtu alikuwa anatumia shoka, alafu hiyo kichwa yake labda wakati una swing hiyo kichwa itoke igonge jirani yako. Bwana asifiwe. Ama igonge mtu ambaye mko pamoja naye afe. Hiyo ni accident, haukuwa umekusudia kutenda vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa mtu ameua mwingine pasipo kukusudia, apate kukimbilia huko. Kwa hivyo akifanya vile naone ameua mtu, basi huyo ambaye ameua mwingine anafaa akimbie, aende ajifiche ama aingie katika mji hiyo ya kimbilio. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kama tuko Israeli, hata kama sasa tungekuwa tukijua hiyo mji iko wapi. Tuko hapa ndio, but everybody yuko aware, anajua mahala fulani pale ndio pa kimbilio. In case of anything, kimbia pale. Bwana asifiwe. In case imefanya jambo, na tumeona hata watu wamegonga mtu na gari by mistake, na gari inachomwa na mtu anavamiwa. Bwana apewe sifa, sababu kuna wale watalipiza kisasi. Mtu binadamu ni binadamu, atakuwa na uchungu na atataka kulipiza kisasi. Bwana apewe sifa. Mtu akija apate umeua mtu wao, atakurukia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwanza kimbia katika hiyo mji, hivyo ndio inasemekana. Na akifika kwa hiyo mji atakaa pale mpaka wakati wa hukumu yake. Bwana asifiwe. Sababu kuna mtu ambaye atakuja kumfuata, ambaye ni mtu wa kulipiza kisasi, wa kutoka kwa ile familia ambayo umeua. Bwana asifiwe. Umeua mtu fulani wa familia fulani, mtu anatumwa kule, ende umalize huyo mtu ameua mtu wetu. Bwana asifiwe. Na ili sasa umwepuke huyo ambaye amekuja kulipiza kisasi, kimbia kwa hiyo mji. Mtu yoyote ataingia kwa hiyo mji hatafuatwa. Bwana asifiwe. As long as umeingia kwa hiyo mji, uko na protection pale. Hakuna mtu atakuja kukutoa kule aseme wewe uliua fulani, utabaki mahala pale. Bwana asifiwe. Mpaka kesi yako isikizwe. Na ikishasikizwa kesi yako iwe determined kama labda ni kweli ulimuua kwa kutaka ama ilikuwa ni accident. Bwana apewe sifa. Ilikuwa labda tu ni ajali. Kwa hivyo hiyo mji wanaambiwa iwe pale, na hiyo mji itakuwa kwenu kwa makimbilio, kukimbia mwenye unakimbia mwenye kutoa kisasi, ili asiuawe mwenye kumuua mtu hata atakaposimama mbele ya mkutano ahukumiwe. Kwa hivyo kesi yako bado itafanywa, lakini kwanza tukusikize, tusikie kesi yako, na baada ya hiyo sasa ndio ijulikane hatua ile itachukuliwa. Bwana apewe sifa. But before that, kimbia ujifiche pale, sababu itakuwa ni vigumu sana. Umeshaona hata mtu barabarani alienda labda amegonga mtu ama kuna kitu imefanyika and it was accidental, but watu watamvamia. Utaona mob justice. Bwana asifiwe. Tumeona hata katika mahali mingi sana Kenya, unaona nyumba imechomwa na labda mtu fulani kwa hiyo nyumba amepigwa na majirani sababu alifanya jambo fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kabla kesi yake haijasikizwa, watu wanakuja wanapata mtu alichomwa, aliuawa. Bwana asifiwe. Lakini tunaona hapa Israel wanapewa mahali pa kukimbilia. Kabla kesi yako kusikizwa, kimbia mahala pale. So you have a place of refuge. Ukienda ujifiche pale, hakuna mtu atakufikia. Bwana asifiwe. Mpaka kesi itakaposikizwa. Na Bwana akaweka hii miji iwe sita.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mwisraeli wote angejua in case of anything mahala fulani ndio unafaa ukimbie, sio nyumbani. Umeua mtu, usiende nyumbani, usiende kwa chief, usiende polisi, enda mpaka mtu hiyo mji. Bwana asifiwe. Alafu kesi yako polepole itasikizwa, alafu itajulikana nini itafanywa baadaye. Kumbuka kwamba hata huyo ambaye anakufuata ili alipize kisasi, unaweza muangalia na kuona huyo mtu ni mbaya. Kwa nini anaenda kulipiza kisasi? Kwa nini anaenda kumuua binadamu mwenzake? Na unakumbuka tena katika kitabu cha Genesis inasema walikuwa ukiangalia katika Genesis ilikuwa imesemekana kwamba atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu ambaye anakuja kulipiza kisasi ni kama anatimiza wote imesema kwa Genesis, umemwaga damu ya mtu hata yako imwagwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anatimiza maandiko, yeye hakuna mtu atamuingilia akikuja kulipiza kisasi. Akama atakushika akumalize, hakuna mtu atamuuliza, sababu itasemekana fulani alimwaga damu ya fulani naye yake ikamwagwa na mwanadamu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kimbia uende kwa hiyo mji ujifiche pale, huyu mtu ambaye amekuja kutoa kisasi asikufikie, asikuue kabla hujasimama mbele ya mkutano ili uhukumiwe. Tuendelee, soma 13 14.
Namo matũũra manyu marĩa mũkaruta ma kũũrĩrwo magatuĩka matandatũ. Mũkaheana matũũra matatũ mũrĩmo ũyũ wa Jorodani, namo matũũra mangĩ matatũ o kũu bũrũri wa Kanani, namo nĩmo magatuĩka matũũra ma kũũrĩrwo.
Ati na hiyo miji mtakayowapa itakuwa kwenu ni mji sita ya makimbilio. Mtawapa miji mitatu ng'ambo ya pili ya Yordani, na miji mitatu mtawapa katika nchi ya Kanani. Miji hiyo itakuwa ni miji ya makimbilio. Bwana asifiwe. Tatu upande huu wa Yordani na tatu upande huu mwingine wa Yordani, yani Kanaan. Bwana apewe sifa. Tatu pande hii, tatu pande ile nyingine. Kwa hivyo ni kumaanisha hizi miji zitakuwa ni miji ambazo ni rahisi mtu kukimbilia mahala pale. Haitakuwa mahali pamejificha, itakuwa iko mahali easy to access. Bwana apewe sifa. Haitakuwa ni mahali ati ukienda kuna traffic. Sasa upatikane kwa traffic na yule amekuja ku avenge bado hujafika. Bwana asifiwe. Itakuwa ni mahali rahisi kukimbia na kufika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kitu ikifanyika nchi hiyo, sababu baadaye tutaona hata ikisemekana itaongezwa mabarabara ya kwenda kule. Bwana asifiwe. Ili iwe rahisi watu kukimbia in case jambo imetendeka. Mtu aweze kufika mahala pale mbio iwezekanavyo na ajifiche na akae pale mpaka hukumu itakapofanywa. Kwa hivyo ni miji tatu pande hii ya Yordani, miji tatu ng'ambo hii ingine ya Yordani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Canaan kuna tatu na huku kwingine kabla ufike Yordani tena kuna zingine tatu ya mtu kukimbilia in case kuwe na jambo. Haya, tusomee 15.
Matũũra macio matandatũ-rĩ, nĩ makũũrĩrwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, ona mũndũ wa kũngĩ ona mũndũ ũrĩa ũcigeneire, nĩgetha mũndũ o wothe ũrĩa ũragĩte mũndũ ona ũrĩkũ atacirĩire gwĩka ũndũ ũcio oragĩre kuo.
Miji hiyo sita itakuwa miji ya makimbilio kwa ajili ya wana wa Israeli na kwa ajili ya mgeni na kwa ajili ya huyo aketie kati yao hali ya ugeni, ili kila auaye mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Bwana asifiwe. Because ni kama kuonyesha kumekuwa na a lot of injustice. Kuna watu wengi wameuliwa na watu sababu wewe umefanya hivi na labda hakuwa amekusudia. Bwana apewe sifa. Lakini anaambiwa hii miji itakuwa ya wana wa Israeli kwa ajili ya mgeni na kwa ajili ya huyo aketie kati yao hali ya ugeni, ili kila amuae mtu naye hakukusudia kumuua apate kukimbilia huko. Kwa hivyo hii mji sio ya Waisraeli peke yake, ni ya mtu yeyote, hata mgeni yuko katikati ya Israeli. Bwana asifiwe. Hata awe ni Mwafrika ameenda kutembea pale, anaweza kimbilia pale. Iwe ni Mwarabu ameenda pale, iwe ni Muhindi ameenda pale, iwe ni mtu ametoka Marekani ameingia mahala pale. Lakini sasa hiyo ni hiyo wakati. Bwana asifiwe. Siku hizi of course ni tofauti.
But kukiwa na mtu yoyote mgeni akiwa mahala pale na awe ameua by accident, huyo mgeni pia atakimbia mpaka mahala pale kwa hiyo mji, na atakapoingia katika hiyo mji, hata awe sio Mwisraeli, atalindwa akiwa pale. Bwana asifiwe, mpaka kesi yake isikizwe. Hiyo mahali ni ya kulinda mwanadamu yoyote ambaye atakimbilia pale. Whoever runs there, uwe na ngozi aina gani, uwe umetoka kabila gani, kama wewe ni uko eneo hiyo, ukimbie hapo, utalindwa ukiwa pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haina kuchagua, haina kubagua ni nani atakayeokolewa, ni nani hafai kuokolewa. Yoyote atakayekimbia pale ataokolewa kutokana na hasira za yule ambaye amekuja kulipiza kisasi. Bwana apewe sifa. So whoever runs there, hijalishi wewe ni wa wapi, kimbia, ingia pale. Walawii walio pale wanaelewa na wanajua sheria. Bwana asifiwe. Na watajua huyu amekuja sababu ya kesi fulani ama sababu ameua mtu. Ukiingia pale na umejiexplain, nimefanyika hivi na hivi, utaingizwa mahala pale uambiwe basi pumzika. Labda upewe ya kula na ya kunywa, uambiwe pumzika. Hakuna mtu atakuuliza, you are in a safe place. Bwana apewe sifa. Pumzika, keti, kula, unywe mpaka kesi yako itakavyosikizwa. Tukishasikiza kesi yako ndio tutajua hatima yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe ndio umekuja, wewe ndio umetenda jambo, but uko na mahali pa kukimbilia. Bwana asifiwe. You've been given a way. Hata tukiona sheria zenyewe ni nzito, but kuna vile Bwana anaonyeshana huruma zake, anapea mtu njia ya kuokoka. Bwana apewe sifa. Njia ya kuokolewa hata kama kuna jambo imetendeka. Bwana apewe sifa. Anawaambia kimbia mahala hapo, jifiche pale na hakuna atakaye kuuliza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa zamani wanakimbilia hii miji, na siku ya leo sisi sote kuna mahali sisi tulikimbilia. Bwana asifiwe. Tulikimbia kwa Yesu, na tulipofika kwa Yesu, hata tulikuwa na dhambi ya aina gani, tuko na mizigo ya aina gani, tunafaa kulipia hiyo dhambi. Tumetenda makosa kule tumetoka, hata labda tunakimbizwa kule tumetoka, hata kuna watu wanasema nishikie huyo, amefanya hivi, amefanya hivi. Kule tumetoka kuna wale wanateta bado wakisema wewe ulifanya, wewe uliniibia, wewe ulifanya kitu fulani, wewe uliharibu mambo fulani, wewe umefanya, umefanya, umefanya. Bwana apewe sifa. Bado ulipokimbia kwa Yesu na kuingia pale, hakukuhukumu, alikuchukua na akakuficha. Bwana asifiwe. Na amekuchukua na akakuweka mahali, though una deserve kupigwa na kuuawa, lakini yeye akakuficha. Yesu pia hakubagua yoyote yule, because whoever goes to Christ, hata awe ametoka wapi, ataokolewa. Bwana asifiwe. Yoyote anakimbia kwa Yesu, hata awe wa rangi gani, ataokolewa. Bwana apewe sifa. Hata yule mwizi, kumbuka, alikuwa pale amesulubiwa pamoja na Yesu Kristo. Kumwambia hiyo tu jambo aliambia Yesu Kristo, hiyo tu kumwambia nikumbuke. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia you'll be with me in paradise. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anybody who runs to Christ, hakujali. Yesu hakuanza kumuuliza ni nini uliiba, kwa nini uko na tabia mbaya hiyo ya wizi. Bwana asifiwe. But whoever runs to him, ndio umekosea, ndio it is known, mwanadamu atakosea, mwanadamu atatenda dhambi, mwanadamu ataanguka, but run to Christ. Bwana asifiwe. Kuna mji yetu ya kukimbilia ambao ni Yesu. Siku hizi hatukimbii kwa hizo miji huku, because huku watu wameharibika, hata kwa kanisa wanaingia na wanachoma watu. Bwana asifiwe. But kuna mahali pa kukimbia kwa Yesu Kristo. Everybody run to him. Bwana asifiwe. Hijalishi ni mambo gani umetenda, usiseme hii Yesu haezi kuisamehe, hii ni nzito sana, hii wacha niende nikutane na wale wanalipiza kisasi because it is too much, hii hata Yesu atanichukia akiona. Bwana asifiwe. Run to Christ. Bwana asifiwe. Kimbia kwake, hata iwe ni jambo aina gani, kimbia kwake, hachagui. Bwana asifiwe. Whoever goes to him, Bwana asifiwe, hata dhambi yake iwe rangi aina gani, itasafishwa iwe white. Bwana asifiwe. Hata iwe mabaya umetenda aina gani, atakuchukua na atakufanya wake, atakupenda zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuko na mahali pa kukimbia sisi. Katika Hebrews inasema basi, Hebrews hapo 4:16, basi tukimbilie kiti cha neema cha Mungu kwa ujasiri ili tupate rehema. Bwana asifiwe. Soma tu kwa Kikuyu. Hebrews 4:16.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ twĩ na mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩ bata ma na ũhungurĩte agakinya o igũrũ, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩtũrũmieni ũhoro ũrĩa tũtũire tumbũraga. 4:16. Sorry. Tondũ ũcio nĩtũthengererei gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũũmĩrĩirie, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire.
Ati basi na tukimbilie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yetu ni kukimbia kwa kiti. Bwana asifiwe. Tukimbie pale katika kiti cha rehema. Bwana asifiwe. Hatujaachiliwa, hatuko peke yetu. Kuna yule ambaye yuko tayari kutusamehe hata tuwe na dhambi ya aina gani. Hapa Israeli tunaona wakipewa mahali pa kukimbilia, na mtu muuaji, by the way, ni mtu ambaye watu huwa hata hawamtaki karibu. Umeshaona hata mwizi wakati anakimbizwa na watu wakiona mtu anakimbia, na unasikia wale wako nyuma wanasema mwizi. Hata mtu alikuwa kwa kazi yake akipinduka na aone mwenye anakimbia na ambiwe ni mwizi, hata uliza swali, atachukua mawe na kugonga. Bwana asifiwe. Mwingine hata akiona hivyo labda apige teke. Nadhani Bishop alipiga mwingine teke tena. Ama kuna ule alipiga ngumi mwingine akikimbia na yeye yuko kwa gari. Tulikuwa pamoja. But imesemekana ni mwizi, yeye imetosha. Bishop hata kuuliza swali. Akagonga. Jamaa akaanguka chini. Bwana asifiwe. Na bado huyo alisikia mwingine ni mwizi anachomwa, akaenda akaambia watu wasimguze na akamuokoa. Kwa hivyo alijirehemu pale. Bwana asifiwe. Kwa upande mwingine unaona kuna ukali, upande mwingine kuna huruma. Bwana asifiwe. So ndio huyu mtu ameitwa mwizi, anachukuliwa ni mbaya. Mtu wote akimwona awawe, amalizike. Na hivyo ndivyo hata wengi wetu tumekuwa katika maisha ile tumeishi. And yes, we are tuna deserve hiyo pigo, tuna deserve lakini Yesu kwa huruma zake akatuokoa. Amekuwa mji wetu wa kukimbilia. Bwana asifiwe. Ni ako na upendo zaidi. Hebu tuendelee. Soma 16 to 21.
No rĩrĩ, mũndũ ũngĩgũtha ũrĩa ũngĩ na mũnyamũ wa kĩgera, nake ũcio wagũthwo akue-rĩ, mũmũgũthi nĩ mũũragani, na mũũragani ũcio ndarĩ hingo atakoragwo. Ningĩ angĩoya ihiga rĩrĩa rĩngĩhota kũũraga mũndũ amũgũthe narĩo, nake mũndũ ũcio akue, mũmũgũthi nĩ mũũragani, na mũũragani ũcio ndarĩ hingo atakoragwo. Kana hihi angĩoya mũtĩ wa mbaara ũrĩa ũngĩhota kũũraga mũndũ, amũgũthe naguo nake mũndũ ũcio akue, mũmũgũthi nĩ mũũragani, na mũũragani ũcio ndarĩ hingo atakoragwo. Mwĩrĩhĩria wa thakame ĩyo ĩitĩtwo, we mwene nĩwe ũkoraga mũũragani ũcio. O hĩndĩ ĩrĩa angĩcemania nake-rĩ, noguo angĩmũũraga. Ningĩ angĩmũtheca nĩ ũndũ wa gĩthũũro kĩrĩa amũthũũrĩte, kana amũikie mũtĩ amuohetie njĩra-inĩ, mũndũ ũcio akue. Kana ningĩ mena muku angĩmũgũtha na guoko nake akue, ndarĩ hingo atakoragwo. Ũcio mũgũthani nĩ mũũragani, nake mwĩrĩhĩria thakame ĩyo ĩitĩtwo we mwene nĩwe ũkoraga mũũragani ũcio hĩndĩ ĩrĩa angĩcemania nake. No rĩrĩ, angĩmũtheca na ngũkĩrĩra oro ũguo matarĩ na ũthũ, kana amũikie mũtĩ amuohetie njĩra-inĩ, kana amũikie ihiga ona rĩrĩkũ rĩrĩa rĩngĩhota kũũraga mũndũ atekũmuona, na tondũ wa ũhoro ũcio akue, na akorwo ndoima mũmuku na wake, kana akamũcarĩria kĩrĩhi, hĩndĩ ĩyo andũ monganĩte magĩtue cira ũkoniĩ mũgũthani ũcio wa mwĩrĩhĩria thakame ĩyo ĩitĩtwo, o ta ũrĩa ũhoro wa macira macio ũtariĩ.
Ati umefika ngapi?
Nao
434, ulikuwa ufike 21. Haya. Lakini kama akimpiga kwa chombo cha chuma akafa, ni muuaji huyo. Kwa hivyo mtu yoyote huyo, mtu anangojea kesi yake isikizwe. Amejificha pale, anangoja kesi isikizwe. Na sasa anaambiwa Bado Musa akiambiwa, anaambiwa lakini kama akimpiga kwa chombo cha chuma akafa, ni muuaji huyo, muuaji hakika yake atauawa. Kwa hivyo mtu ambaye amechukua chuma na kumpiga mwenzake, huyo anaambiwa ni muuaji. Bwana asifiwe. Because anatenda, amechukua hii sasa sio accident. Ni kuchukua, amechukua silaha na kumpiga mwenzake na akamuua. Basi huyo anaambiwa kwamba ni muuaji. Na kwa sababu ni muuaji, anasemekana kwamba hakika yake atauawa. Na kama alimpiga kwa jiwe lililokuwa mkononi mwake, ambalo kwa hilo humkini mtu kufa, naye akafa, yeye ni muuaji. Huyo muuaji lazima atauawa. Kwa hivyo kama alikuwa na mawe mkononi mwake na akachukua mawe na kumpiga mwenzake, mwenzake akafa, anaambiwa kwamba huyo ambaye amempiga na mawe, huyo ni muuaji. Na muuaji hakika yake lazima auawe. Bwana apewe sifa. Lazima atauawa. Au kama alimpiga kwa chombo cha mti kilichokuwa mkononi mwake, ambacho kwa hicho humkini mtu kufa, naye akafa, ni muuaji huyo, muuaji lazima atauawa. Kwa hivyo hata kama ako na weapon mkononi na piga mwenzake nayo na kumuua, basi yeye ni muuaji, na kama yeye ni muuaji, lazima muuaji atauawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona examples zikipeanwa ya hali ambazo zinaweza kuwa zilitokea, huyu akaua mwingine. Kwa hivyo kama alichukua silaha akamgonga jiwe ama chuma, basi yeye ni muuaji, na muuaji inasemekana lazima atauawa. Ni kumaanisha hata wakati kesi yake itasikizwa na ipatikane kwamba ameua, basi hata yeye atauawa. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa amefichwa pale. Lakini sasa hii ni after kesi imesikizwa. Mwenye kutoa kisasi cha damu ndiye atakayemuua muuaji. Kwa hivyo ule ambaye amekuja ku revenge, yule ambaye amekuja kulipiza kisasi, yeye ndiye atapatiwa. Na mara mingi I think hata Bishop mara mingi amekuwa akiitisha watu kama hao. Kuna wakati ambao sema sinipatiwe huyo badala apelekwe jela. Unaona? Especially kama ni mtu inasemekana amefanya kitendo ambacho ni cha kinyama sana. Bwana asifiwe. Mpaka anauliza sinipatiwe yule. Kwa hivyo kama ingekuwa ni wakati huo, ule ambaye analipiza kisasi ndiye angekuwa anapewa. Bwana asifiwe. Naye anamuua yule ambaye ameua. Ati ndiye atakayemuua muuaji, hapo atakapokutana naye atamuua. Tena kwamba akimsukuma kwa kumchukia au kwamba alimtupia kitu kwa kumvizia hata akafa, au akampiga kwa mkono wake kwa kuwa ni adui naye akafa, yeye aliyempiga lazima atauawa. Yeye ni muuaji mwenyewe, yeye ni muuaji. Mwenye kutoa kisasi cha damu atamuua muuaji hata atakapokutana naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kuplan, umepanga ndani yako utafanya hiyo kitendo, umepanga ndani yako, wanaita premeditated. Bwana asifiwe. Umekuwa wa kufikiria na ukapanga na ukamngojea fulani, ukijua akipita hapa nitamwataka. Hiyo pia inachukuliwa huyo ni muuaji. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo kitendo hata yeye lazima atauawa. Kwa hivyo tunaona ni kama hakuna njia ya huyu mtu kuescape, sababu ameua, lazima naye pia auawe. Bwana apewe sifa. Na damu yake lazima pia imwagwe, kama vile hata Bwana alisema yule atakayemwaga damu ya mwanadamu, basi kwa mkono wa mwanadamu hata damu yake iwe ya kumwagwa. Bwana apewe sifa. Na huyu anasemekana kwamba hata yeye atauawa. Hebu soma 20, soma tena hapo katika 1 John 3:15. Nasema kwamba yeyote akimchukia ndugu au dada ni muuaji. Nanyi mnajua kwamba kila muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Soma 1 John 3:15. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 hapo 15.
Na inyuĩ nĩmũũĩ atĩ gũtirĩ mũũragani ũtũire muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake.
Aha. Inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Hii sasa ni katika New Testament. Bwana asifiwe. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Hatred, kuchukia ndugu au kuchukia dada, ati yule ambaye anamchukia ndugu au dada ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Bwana asifiwe. Muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Tunaona hapo wauaji wakisemekana vile lazima wauawe sababu wameua. Lakini hapa tena tunaona ikisemekana kwamba mtu ambaye anachukia ndugu yake yeye ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa haujabeba silaha, haujabeba panga, haujabeba kisu au jiwe, haujangojea ndugu yako na ukampiga, lakini chuki ambayo iko ndani yako against ndugu, against dada, ndugu na dada, ondoa, usibebe. Bwana asifiwe. Inakufanya uonekane kuwa kitu kingine tofauti. Unaweza sema mimi ni I am a church member, I go to church, nafanya hivi, nafanya hivi, but hiyo chuki sio nzuri ukibeba. Bwana asifiwe. Sababu inafanya wewe uonekane kuwa muuaji, na muuaji inasemekana hana uzima wa milele imekaa ndani yake. Bwana asifiwe. Ni kama already umejiua. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe, sababu hauna uzima wa milele. Spiritually you are dead. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuondoe chuki ndani yetu, tusibebe chuki. Usione ni kama kitu rahisi. Usione ni kama is just ni kitu ya kawaida. Kwa Mkristo sio kawaida. Bwana asifiwe. Sababu yule roho yuko ndani yetu sio wa chuki. Bwana apewe sifa. Usiembrace na usikubaliane kukaa na chuki ndani yako, ama kusikizana na mtu fulani ya kwamba ule mtu yuko hivi, kwa hivyo tunamchukia tukiwa sisi. Bwana apewe sifa. Ondoa hiyo, ondokea hiyo jambo, sababu wewe unatamani uzima wa milele ndani yako. You want to live, sio kufa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ondoa hiyo chuki ndani yako. Tena still hapo katika Yohana, hapo soma 2:10 to 11. Hapo tu waraka wa kwanza wa Yohana.
Ũrĩa wendete mũrũ wa ithe nĩatũire ũtheri-inĩ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na ũndũ ũngĩtũma ahĩngwo. No rĩrĩ, ũrĩa ũthũire mũrũ wa ithe e nduma-inĩ, na gũthiĩ athiaga o na nduma, na ndonaga harĩa ekũgera, tondũ nduma nĩmũtete maitho.
Bwana asifiwe. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo, because kuna nuru ndani yake. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Bwana apewe sifa. So hatred, wakati unachukia ndugu au dada, already uko katika giza, na unapotembea katika giza, then kule unaenda haujui ni wapi unaenda, umepofushwa, hauna macho, hauoni kule unaenda, unatembea gizani. Bwana asifiwe. Na mtu yoyote ambaye anatembea gizani, hata saizi mahala hapo pakiwa na giza kabisa na iwe hauoni, hata nikakwambia chukua hii microphone, itachukua masaa mengi sana wewe kuifikia. Bwana asifiwe. Sababu hauoni. Hii kanisa imekuwa kubwa, the moment kuna giza. Bwana asifiwe. Hata kitu kidogo hauwezi ukafanya. Hata nikakwambia chukua chupa hii ya maji pelekea yule jamaa amekaa mahala pale, hauwezi, because uko katika darkness. The same thing, wakati tunachukia tuko katika darkness. Spiritually tumekuwa very weak. Ni mambo kidogo sana, hatuwezi jifanyia chochote. Bwana asifiwe. Doing anything inakuwa ni ngumu because we are in darkness, tumepofushwa. Bwana asifiwe. Na when you are in darkness you can't do anything. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni kama umejitia katika hali ya kutoweza jambo lolote lile, na ndio tunakaa wengine tukiwa tu katika kilio because there is nothing we can do. Hatuoni kule tunaenda, tumepofushwa. Unless mtu akushike mkono akuongoze, akwambie njoo nikuombee, njoo nikufanyie, kuja nikuonyeshe, because you yourself you're blind. Bwana asifiwe. Ondoa chuki ndugu, ondoa chuki dada. Tupende ndugu zetu, sababu tunaambiwa yeye apendaye ndugu anakaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi hebu tukae katika hiyo nuru. Turudi pale Somea kwa 22 to 24 pale katika Hesabu.
No rĩrĩ, angĩmũtheca na gũkĩrĩra oro ũguo matarĩ na ũthũ, kana amũikie mũtĩ atamuohetie njĩra-inĩ, kana amũikie ihiga o na rĩrĩkũ rĩrĩa rĩngĩhota kũũraga mũndũ atekũmuona, na tondũ wa ũhoro ũcio akue, na akorwo kũũraga mũndũ na kũũraga, sorry, amũikie mũtĩ atamuohetie njĩra-inĩ, kana amũikie ihiga ona rĩrĩkũ rĩrĩa rĩngĩhota kũũraga mũndũ atekũmuona, na tondũ wa ũhoro ũcio akue, na akorwo ndoima mũmuku wake, kana akamũcarĩria kĩrĩi, hĩndĩ ĩyo andũ monganĩte magĩtue cira ũkoniĩ mũgũthani ũcio na mwĩrĩhĩria thakame ĩyo ĩitĩtwo, o ta ũrĩa ũhoro wa macira macio ũtariĩ, nao andũ acio monganĩte mahonokie mũndũ ũcio ũragĩte mũndũ, mamũrute moko-inĩ ma mwĩrĩhĩria ũcio wa thakame ĩyo ĩitĩtwo, noguo naguo ũngano ũcio ũcokie mũndũ ũcio itũũra-inĩ rĩrĩa kũũrĩirwo, o rĩu orĩire, agĩtũũre kuo o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agakua, ũrĩa waitĩrĩirio maguta marĩa mamũre.
Lakini ikiwa alimsukuma ghafla pasipo kumchukia. Kwa hivyo mtu ambaye amesukuma mwingine na si ati anamchukia, au akamtupia kitu chochote pasipo kumvizia, au kwa jiwe liwalo lote ambalo kwa kupigwa kwalo humkini mtu kufa, asipomuona akamtupia hata akafa, naye hakuwa adui yake wala hakumtakia madhara. Kwa hivyo umefanya mtu kitu lakini haukukusudia, umetupa tu jiwe, labda umekuwa ukifagia hapo, umechukua jiwe ukatupa, ikaangukia mtu pande nyingine. Ama umesukuma mtu tu na labda hata sio kwa kusudio, akaanguka akafa. Kwa hivyo kama ni jambo imetendeka na haukukusudia, ati ndipo mkutano utaamua kati ya huyo aliyempiga mtu na huyo na huyo atakayetoa kisasi cha damu kama hukumu hizi zilivyo. Na mkutano utamuokoa yule aliyemuua mtu kwa mkono wa mwenye kutoa kisasi cha damu. Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio aliyokuwa anaukimbilia, naye atakaa humo hata kifo chake kuhani mkuu aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa watasikiza hiyo kesi. Nini ilifanyika kati ya wewe na ule? Nini ilifanyika? Sasa mkutano ikisikia kesi, what happened? Ianze kusikizwa kesi. Number 1 itaangaliwa huyo jamaa, sababu inasemekana aliua fulani. Walikuwa ni marafiki ama alikuwa anamchukia. So you can imagine wewe na mtu fulani wewe unachukia na watu wanajua unachukia fulani, na accident imefanyika, then watu wanasikia wakaigua atumia makiuga alikuwa amechukia huyo mama, unamuona huko alikuwa hata amsalimii. Sasa hata wale wanahukumu wataanza kusema unaona kumbe kulikuwa na chuki katikati yao. Hiyo kusukumu haikuwa accident. Bwana asifiwe. Unaweza hukumiwa na ndugu na dada zako sababu ya hiyo jambo, lakini kuna mtu ambaye anaweza kuwa mahali anahukumiwa, lakini watu waseme huyo jamaa hakuwa na ubaya na mtu. Bwana asifiwe. Hawa wawili walikuwa ni marafiki, hawakuwa na ubaya, hata walikuwa wanacheza pamoja. Hiyo lazima iwe ilikuwa ni ajali. Bwana asifiwe. Sababu watu wataconclude, but kama kulikuwa already kuna chuki na watu wamenotice kuna chuki, italetwa mbele za watu. Ona watu wale tulikuwa kanisa, bishop akasema salimianeni, sema hivi, huyo hata alimpita. Na sasa tunajaribu kuulizana aje, nani aliangusha huyu mama kwa mtaro pale after kanisa imeisha? Unaona? Na already sasa tunaanza from morning vile ilikuwa. Tueliro, salimia ndugu yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana, hata hakumsalimia. Na wana madada mgeia, nilikuwa hapo. Unaona? Unaona? Na sasa hiyo yeye ndio yuko kotini. Imagine hakuna mtu anasimama kukutetea. Kila mtu akiongea mpaka hata wewe mwenyewe unaweza sema haya basi nichukueni nipelekeni. Sababu hata unajua there is no way unaweza jitoa pale. Juu mlikuwa wawili. Bwana asifiwe. Na watu vile ulibehave kwa church, mambo mengine already inaonekana Ulitenda hiyo jambo kwa kukusudia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watasikiza hiyo kesi, na baada ya kuisikiza na kuangalia na kuona haya, labda ilikuwa ni accident, hakukuwa na chuki kati ya hawa. Huyu jamaa labda alikuwa akifanya hivi akasukuma huyu akaanguka, ama huyu alikuwa ni kutupa, ni kuondoa, alikuwa anaondoa takataka, alikuwa akifanya hii ikatupa ikamwangukia, ama ile tanki ikaanguka, aligonga hii by mistake, tanki ikaanguka ikaangukia mtu fulani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo haikuwa kwa kutaka, haikuwa kusudi. Basi kwa sababu haikuwa kusudi lake, tumeamua hivi. Basi huyu mtu achukuliwe, huyu ambaye ameua arudishwe mpaka hiyo nchi ya makimbilio, hiyo mji ya makimbilio, akae pale na Walawi katika hiyo mji, hata achiliwa arudi kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama ni accident, sio kusema ataenda free. Bwana asifiwe. Bado kuna jambo, atakaa na wale Walawi pale, atakaa kwa hiyo mji, na atakaa kwa hiyo mji mpaka kuhani mkuu ambaye ana operate kwa sasa ifike mahali atakufa. Bwana asifiwe. Huyo kuhani mkuu akifa, basi sasa ndio wewe uko huru kurudi kwa kwenyu. Bwana asifiwe. Lakini for as long as huyo kuhani mkuu yuko hai, hautarudi. Utakaa pale katika hiyo mji. Hata kama ni accident, ndio unasema ni accident ni sawa, but kuna mtu amekufa. Bwana asifiwe. Yes, it was an accident, but kuna damu imemwagika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utakaa mahala hapa. Na kwa hivyo itabidi akae kwa hiyo mji na asitoke kwa hiyo mji mpaka wakati kuhani mkuu atakufa. Kuhani mkuu akifa, basi sasa ndio itakuwa ni kama hiyo ndio wakati wako, sentence yako ni as long as huyu mtu yuko hai. Bwana asifiwe. Keti mahala pale. Siku ile anakufa, hiyo ndio siku yako ya kuwa huru. Kwa hivyo kama kuhani mkuu ni jamaa ambaye anakula vizuri, ni jamaa ako na afya, hata anafanya kazi ya Mungu kwa furaha, ni mtu kama Mose, hayo itabidi ungoje. Lakini kama ni Eli, hiyo ni sawa. Unaweza sema huyo jamaa hatakaa sana sababu anakula vibaya sana. Bwana asifiwe. Lakini kama ni mtu kama Mose, unajua huyo ni kijana na akona hata akiwa 80 bado ako na ingine 40 ya kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itategemea sasa na muda gani huyo kuhani mkuu atakaa mahala pale. Then kama ni hivyo basi utaachiliwa na urudishwe na iwe kwamba uko huru. Bwana asifiwe. Inasemekana you did not do it on purpose. Ulikuwa innocent. Labda haukutaka, haukukusudia. Bwana asifiwe. Na hilo inanikumbusha jambo ambayo ilifanyika pale Yesu akisulubiwa. Bwana asifiwe. Wale ambao walikuwa wanamuua wakimsulubisha, kwa Bwana akanena, wasamehe, for they know not what they do. Bwana asifiwe. Ni kana kwamba ameifanya iwe ni kama hii sio kwa kusudi. Bwana asifiwe. And in so doing ni kama hawa watu hawako guilty. Bwana apewe sifa. Ni kama amewafanya wawe they are not guilty of what they are doing. Bwana apewe sifa. Forgive them for they know not what they do. Bwana apewe sifa. I don't know kama hiyo ndio ilikuwa intention, but hiyo maneno yake nikikumbuka na nione about what inasemekana hapa. And again, Yesu spiritually, kumbuka yuko mbali zaidi yetu. Mambo mengi akinena alikuwa ananena, sisi tutashika ile tunataka kushika, but kunaweza kuwa na kitu deeper katika kile anasema. Bwana asifiwe. But on the cross alisema forgive them for they know not what they do. So he's not accusing. Bwana asifiwe. Hasemi these people are guilty, sababu katika hii mkutano kama wewe ni guilty basi peana ukawawe. Kama wewe si guilty basi enda katika uficho. Bwana asifiwe. Kaa huko. Lakini anasema kwa hawa wasamehe kwa kuwa hawajui wanalolitenda. Bwana asifiwe. Hawaseme, so ni kama it's not an intentional thing wanafanya. Bwana apewe sifa. Hawajui nini wanatenda. Hiyo ukikumbuka hiyo maneno inakufanya ujiulize swali, what was Christ really saying? Bwana apewe sifa. Anyway, tuendelee, Mungu atupe ufunuo na aendelee kutuonyesha. Bwana asifiwe. Haya, tuende 25. Oh, umesoma 25 eh? Enda mpaka 28.
No rĩrĩ, mũndũ ũcio ũragĩte mũndũ angĩgakĩra mũhaka wa itũũra rĩrĩa rĩa kũũrĩrwo o kũu orĩire, nake mũndũ ũcio mwĩrĩhĩria thakame ĩyo ĩitĩtwo amũkore arĩ na kũu mbarĩ ĩyo ĩngĩ ya mũhaka wa itũũra rĩu rĩa kũũrĩrwo, nake mũndũ ũcio mwĩrĩhĩria thakame ĩyo ĩitĩtwo orage mũndũ ũcio ũragĩte mũndũ, ndakonwo arĩ mwĩhia ũhoro-inĩ wa thakame ĩyo ĩitĩkĩte.
Nĩgũkorwo mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gũikara o itũũra-inĩ rĩu rĩa kũũrĩrwo o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agakua. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agakua, nĩguo mũndũ ũcio ũragĩte mũndũ agacoka gĩthaka gĩake kĩrĩa egwatĩire.
Lakini kama mwenye kumuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka wa huyo mji wa makimbilio aliyoukimbilia, na mwenye kutoa kisasi cha damu kumuona naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo muuaji, hatakuwa na hatia ya damu, kwa sababu ilimpasa kukaa ndani ya mji wake wa makimbilio hata kifo chake kuhani mkuu. Lakini kuhani mkuu atakapokwisha kufa, huyo muuaji atarudi aende nchi ya urithi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasemekana kama uliambiwa kaa katika hiyo mji, ndio uliua, na sasa umeambiwa ndio uliua, lakini ilikuwa by mistake, ilikuwa ni accident, basi enda ukae kwa hii mji, kaa pale mpaka usikie kuhani mkuu ambaye labda alichaguliwa juzi ama ambaye ako na afya ya mwili, mpaka siku ile hata, because hiyo ndio sentence. Kwa hivyo ni kumaanisha haitategemea vile wewe hautatoka wakati sio mtu atakwambia wakati utatoka. Itakuwa ni kama period, Mungu ndiye atadetermine how much utakaa. Bwana asifiwe. In a way ni kama Bwana ndiye atakuweka pale for as long as unafaa kuwa pale. Kwa hivyo yeye atakapokuwa pale anaambiwa asitoke kwa hiyo mji. The moment atavuka, si ndio hii mji tuliona na iko na shamba yake round. Bwana apewe sifa. Na huyu mtu ametoka sasa, shamba imefika hapa, avuke, ametoka sasa nje ya hiyo mji ya Walawi, aende akitembea kule nje, akipatikana na yule mtu ambaye alikuwa anataka kutoa kisasi, the avenger, akimpata kule nje, Bwana asifiwe, na hayuko kwa ile mji ambayo anafaa kuwa ndani yake, yaani akuja aseme ndio huyu fulani yule aliua mtu wetu fulani. Akimuua akiwa pale, yule mtu ambaye wa kutoa wakilipiza kisasi, akilipiza kisasi na amuue huyu mtu, sababu hayuko kule alikuwa, na isikikane kwamba fulani yule mlimweka kwa ile mji alitoka, na alipotoka walikutana na yule ndugu alikuwa anamtafuta alipize kisasi na akauawa, hatakuwa na hatia. Bwana asifiwe. Itasemekana case closed, hiyo imeisha hivyo, sababu ilimpasa akae kule. Alikuwa anafaa kukaa kule mpaka wakati atasikia kwamba kuhani mkuu amekufa. Bwana apewe sifa. So yeye alikuwa na mahali amepewa for his protection. Bwana asifiwe. Kwa hivyo as long as yuko pale hakuna mtu atamguza, yuko protected. But akitoka nje ya mahali amewekwa, basi hayuko protected. Bwana asifiwe. Kuna mahali pia sisi tumewekwa, tusitoke nje. Bwana asifiwe. As long as we are in Christ, ndugu na dada, we are protected.
Amen.
Bwana asifiwe. As long as tumekaa ndani yake, naye ndani yetu, tuko protected. Bwana apewe sifa. Hatuwezi toka kule nje na tukuwe tumetoka kwa, na ndio unaona mtu anaweza toka kwa Kristo na aone dunia ni tofauti na vile alikuwa akifikiria. Because as long as uko kwa Yesu kuna mambo mengi umekuwa protected mpaka unaona ni kawaida. Bwana asifiwe. Many of us tunaona ni kawaida, it is normal to be kutoka na kurudi. Ni kawaida kupona kutoka kwa ugonjwa, ni kawaida kula na kunywa, ni kawaida mambo mengi. Bwana asifiwe. But you don't know what, once umetoka nje ya Yesu, it's not guaranteed. Bwana apewe sifa. Lakini tufurahie mahali ametuweka, mahali ametuficha, sababu again maisha yetu iko mkononi mwake. Bwana asifiwe. Tukae, ama huyu ndugu alikuwa akae mahali amewekwa, asiende nje ya mahali pale. Hebu endelea. Sababu Yesu atuambia kaeni ndani yangu kama mimi nami ninakaa ndani yenu. Abide in me. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu endelea.
Namo maũndũ maya nĩmo magatuĩka kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩ inyuĩ ciira-inĩ njiarwa-inĩ cianyu ciothe, o kũndũ kũrĩa guothe mũrĩtũũraga. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkoraga mũndũ o na ũrĩkũ angiumbũrwo nĩ aira-rĩ, nĩ kũũragwo akooragwo. No rĩrĩ, ũira wa mũndũ ũmwe wiki ndũngĩigana wa gũtũma mũndũ oragwo.
Amen. Mambo haya yatakuwa ni amri ya hukumu kwenu katika vizazi vyenu vyote, katika makazi yenu yote. Hii itakuwa ni amri everywhere, itafanyika vile. Mtu awaye yote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa.
Kwa vinywa vya mashahidi, lakini shahidi mmoja hatashuhudia juu ya mtu hata akafa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni kuhusu kesi ya mauaji, sio shahidi mmoja tu atasema fulani alifanya akafanya, alafu huyu mtu auawe. Bwana asifiwe. Lazima kuwe na zaidi ya shahidi mmoja if kile anakuwa accused ni kuua. Bwana asifiwe. Kuwe ndio wewe unasema kuna mwingine shahidi ya ile jambo huyu mtu anahukumiwa. Ikiwa kuna zaidi ya shahidi mmoja, basi huyu mtu atachukuliwa kwamba ako na hatia. Bwana asifiwe. Lakini kama shahidi ni mmoja peke yake itakuwa ni vigumu, sababu huwezi jua, labda huyu anatoa ushuhuda ni yule anamchukia. Bwana asifiwe. Lazima kuwe na zaidi ya shahidi mmoja. Na ndio nakumbuka hata Yesu aliposimamishwa pale, shahidi walitokea wengi, lakini wote walikuwa ni shahidi wa uongo. Bwana asifiwe. Wakitoa ushahidi inapatikana hii ni uongo, hii ni uongo. Wale walikuwa wakitoa ushahidi ya yale Yesu alitenda, wakisema anafaa kusulubiwa. Bwana apewe sifa. Walikuwa ni mashahidi wengi, lakini walikuwa ni mashahidi wa uongo. Haya, hebu tumalizie. Umefika 31, eh?
Yeah.
Soma 31.
Ona ningĩ atĩrĩ, mũtikanamũkĩre indo cia gũkũũra muoyo wa mũũragani ũrĩa wonetwo atĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kũũragwo, no rĩrĩ, mũndũ ũcio ndarĩ hingo atakoragwo.
Soma mpaka 32.
Ningĩ mũtikanamũkĩre indo cia gũkũũra mũndũ orĩire itũũra rĩa kũũrĩrwo, rĩu orĩire akehithe kuo, atĩ nĩguo acoke agatũũre kwao, mũthĩnjĩri Ngai wa ihinda rĩu atanakua.
Bwana asifiwe. Tena Bwana anawaambia msipokee fidia, hakutakuwa na any compensation, hakutakuwa na pesa yoyote itatolewa kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa na hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. Kwa hivyo mtu ambaye amepatikana ako na hatia hatatolewa fine. Bwana asifiwe. Hatasemekana haya, sababu uliua, basi toa milioni fulani, lipa hii familia. Bwana asifiwe. Kama vile tunaona wakati mwingine inafanyika, jambo imetendeka, lakini inasemekana familia walikaa wakaongea na wakapatia huyu pesa. Bwana asifiwe. Na ikawa basi chukua hii pesa, huyu jamaa aende free. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inasemekana kusitolewe fidia yoyote, kusiwe na any form of compensation itatolewa mtu ambaye amehukumiwa kwamba yeye ni muuaji. Kama imepatikana aliua na aliua kwa kukusudia, inasemekana asiachiliwe aende, lazima auawe. Bwana apewe sifa. Asiwachiliwe aende zake, hata kusitolewe pesa fulani ati ndiye aachiliwe, sababu familia kuna wengine wanaweza kuwa kuna njaa. Ama by the way, tumeona Kenya watu juzi wakiambiwa watapewa pesa. Bwana asifiwe. Sababu fulani fulani ilifanyika hivi, basi utapewa kiasi fulani, wewe nusu milioni, wewe milioni 2, wewe milioni hizi. Bwana apewe sifa. But hapa tunaona Bwana akisema wasitoe pesa kwa sababu ya muuaji asitoe pesa, lazima auawe sababu ameua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kusitolewe aina yoyote ya fedha. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kama ni mtu tajiri hataenda kotini na kusema ama atolewe faini, ambiwe haya basi peana shamba fulani na fulani, alafu wewe uko, although siku hao wangepeana shamba sababu sio zao, ni za Mungu. Iwe labda apeane mali yake aina fulani. Bwana asifiwe. Haitakuwa hivyo, huwezi toa pesa tena, hautapokea fidia kwa ajili ya huyo aliyekimbilia mji wake. Kwa hivyo hata yule ambaye anasemekana hakuwa na hatia but akawekwa kwa mji na ikawa atoke kwa hiyo mji only wakati kuhani amekufa, hata huyo asiwapatie pesa, mumwachilie kabla wakati hujafika. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo wanaambiwa, kama wakati haijafika ya huyu mtu kutoka kwa hiyo mji asitoke, hata asitoe pesa ati ndiye aachiliwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama hiyo hukumu Mungu amepeana iwe hivyo na ibaki hivyo, isibadilishwe. Bwana asifiwe. Wakuuawa auawe, wakukaa kwa mji mpaka wakati wake ufike, akae mpaka wakati ufike, mpaka hiyo sentence iishe, msiachilie. Hivyo ndivyo wanaonywa, wanaambiwa msifanye vile. Na baada ya hiyo Bwana anapeana sababu. Hebu tusikie sababu. Soma 33 malizia mpaka 34.
Ũguo nĩguo mũkagiria bũrũri ũrĩa mũikarĩte ũthahe, nĩ ũndũ thakame nĩyo ĩtũmaga bũrũri ũthahe, na gũtirĩ horohio ĩngĩhota kũhoroheria bũrũri nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo kuo, tiga o gũitirwo thakame ya ũcio ũmĩitĩte.
Amen.
Unasoma mpaka mwisho.
Na rĩrĩ, bũrũri ũrĩa mũikarĩte, o kũu niĩ ndũũraga, ndũkanaũgwatie thahu, nĩ ũndũ niĩ Jehova ndũũraga thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli.
Bwana asifiwe. Mungu anapeana sababu. Bwana asifiwe. Ati hivi hamtatia unajisi nchi ambayo mwakaa. Wakati mtu ameua na auawe, ama mwingine awe kwamba alikuwa anafaa aende jela na akae kwa ile mji na akae, basi when you do kile Mungu amesema, hamtatia unajisi katika nchi. Bwana asifiwe. Hamtatia unajisi katika nchi. Hivi hamtatia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo damu ya mtu ikimwagwa kwa nchi, then lazima damu ya yule ambaye alimwaga hiyo damu imwagwe. Bwana asifiwe. If not, hiyo nchi itabaki ikiwa polluted. Bwana asifiwe. Hiyo nchi itabaki na unajisi for as long as kuna damu imemwagwa na hiyo damu bado inalia. Bwana asifiwe. Bado inalilia haki. So as long as there is blood shed katika hiyo nchi, hiyo nchi itabaki ikiwa najisi. Bwana apewe sifa. So kuna pollution ya aina fulani. Spiritually kuna pollution, kuna unajisi katika nchi. Kumbuka hii nchi Mungu anawapatia nchi ambayo ni ina flow milk and honey. Ni baraka kwao. Haleluya. Ni nchi ambayo Mungu amewapokeza. Wanaambiwa wasitie hiyo nchi najisi. Mnapo mtu kama ameua, aende alipe pale judge amwachilie, atoke aende zake. Damu ya huyo ambayo imemwagwa haijalipizwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kilio sababu ya hiyo damu. The whole country inakuwa polluted. Bwana asifiwe. Kumbuka wakati umepollute hiyo nchi na bado unataka nchi iwapatie uzao, bado unataka stability, bado unataka baraka katika hiyo nchi, na hapa kuna damu ambayo inalia. Ni kama kuonyeshana kwamba damu ya mwanadamu ndio the most difficult thing kusafisha wakati imemwagika. Bwana asifiwe. Haisafishwi kama vile tunasafisha Nairobi River, ama vile utaenda utoe takataka pale iwe ni hivyo. Damu ya mwanadamu huwa haioshwi. Bwana asifiwe. Hata ikimwagika hapa ati ukuja huwa you can't clean it. Ati iwe kwamba haikufanyika ama tusahau yaliyopita. Bwana apewe sifa. Hiyo damu bado inalia. Kumbuka ya Abel bado ilibaki ikilia. Ikilia ikitafuta justice. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu ya mwanadamu ni ngumu sana kufagia au kuondoa. Na Bwana anawaambia hii nchi mtakapofanya hivyo, wakati hao watu wataua na wanalipana na wanaenda, so kuna damu imemwagika without justice, then mumepollute nchi yenu. If you don't do kile nawaambia, hiyo nchi itabaki iko polluted. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kumwaga damu ya huyu haimwagwi sababu ingine, ni sababu iondoe hiyo pollution iko katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Iondoe unajisi ambayo iko katika hiyo nchi. Na inasemekana kwamba hakuna sadaka itoshayo kwa ajili kwa damu. Hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagika ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Bwana apewe sifa. So if yule ambaye alimwaga hiyo damu yake haitamwagika, basi hakuna vile hiyo nchi itakuwa safi. Bwana asifiwe. And then Bwana anazidi kuambia, kwa hiyo msitie unajisi katika nchi mketio. Msitie unajisi katika nchi mketio, ambayo Bwana anasema naketi nami kati yake. So God anasema mimi nakaa kwa hiyo nchi. I am also in that country. Bwana asifiwe. Msitie unajisi kwa nchi ambayo mimi nakaa ndani yake. Bwana asifiwe. So fanyeni vile mnaambiwa, because the more you don't do that, basi mumetia unajisi, na Bwana anakaa katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Na anasema msitie unajisi sababu mimi ninakaa ndani yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. I am among you. So msiachilie najisi iingie mahala pale. Na unajisi inaingilia vipi? Wakati damu itamwagika na ibaki ikilia kule. Bwana asifiwe.
Na ukisikia jambo kama hii inakufanya hata nawe uanze kufikiria, uanze kuangalia mahali tunaishi, uanze kuangalia dunia, uanze kuangalia nchi zingine na kujiuliza ni kiasi gani ya damu ya watu imemwagika without justice. Ni kiasi gani ya watu ya damu imemwagika duniani siku ya leo. Bwana asifiwe. And what is it doing spiritually kwa hizo nchi ama hata kwa nchi yetu yenyewe? Bwana apewe sifa. Nini inafanyika spiritually every time kuna hii damu ambayo inamwagika ambayo inabaki ikilia na hakuna justice? Bwana apewe sifa. What are we doing spiritually? Angalia nchi ambazo wanasema wako na right ya kufanya hata mambo kama abortion. Bwana asifiwe. Damu hiyo ya watoto ambayo inamwagika, what is happening? Kuna kilio ya aina gani spiritually? What is happening in the spiritual realm wakati tunaishi namna hiyo? Bwana apewe sifa. Ni mambo gani tunafunga kwa nchi? Ni laana gani tunajiekelea? Ni mambo gani tunajikataza kufanya kama nchi if mambo haya yanazidi kutendeka? Bwana asifiwe. Of course hatuwezi toka hapa tukisema sisi ni Avenger twende tukiua watu wale wameua. Ama upige pige mlango Kamiti, hebu ni gani waliua ni hao, muende muwamalize. Hapana. But tuko na jukumu hata kama ni ya maombi, ndugu na dada, over our country. Kumbuka Israel ilikuwa inafika wakati once in a year wanaenda kuomba kwa ajili ya makosa ya nchi nzima. Anything ambayo inaweza kuwa imefanyika. Kunaweza kuwa na makosa imefanyika na hawajui. Kunaweza kuwa na jambo imetendeka na hawajui. Wanaenda wanaombea the whole country. Bwana asifiwe. And everybody in the country. Nasi pia ndugu na dada, tuwe na wakati wa kuomba. Bwana asifiwe. Tuwe na wakati, sababu kuna damu moja tu unajua ambayo iko na nguvu, ambayo ni ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. That is able to cleanse, ambayo inaweza kutakasa, ambayo inaweza kuondoa. We should not cease from praying. Bwana asifiwe. Hata katika nchi yetu, because the things that are happening, kuna mambo inatendeka, kuna kilio kingi, kuna watu wengi sana, kuna damu nyingi imemwagika. Bwana asifiwe. We need to go to prayer, ndugu na dada. Bwana asifiwe. Tusi-ignore, tusiseme ni kawaida ati sababu hakuna watu wanateta ni hivyo. Hiyo kelele ya hiyo damu, we don't know how loud it is. Ikiwa Bwana alisema alisikia ya Abel. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa labda ukipewa masikio ya kiroho uanze kusikia, unasikia unashindwa, kwani kuna ungua kilio, usikia scream za watu. Revelation ukisoma 6:10, malizia hapo Revelation 6:10.
Nao magĩkaya na mũgambo mũnene makĩũria, "Ĩ Mwathani mũnene, we mũtheru na wa ma, nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũgũtĩra gũcirithania ũrĩhĩrie thakame itũ kwĩ arĩa matũire kũrĩa thĩ?"
Bwana asifiwe. Watakatifu wakiwa pale, Bwana asifiwe. Ati wakalia kwa sauti kuu wakisema, "E Mola mtakatifu mwenye kweli." Hawa ni wale wameuawa. Bwana asifiwe. E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Bwana asifiwe. Hii ni revelation, na tunasikia the same kilio ambayo ilitoka kwa Abel. Bwana apewe sifa. Na bado tunaona kwa revelation kilio ya damu ambayo ilimwagika. Bwana apewe sifa. Tunasikia hizo scream. So we don't know what God is hearing kwa nchi yetu, kwa yale ambayo yametendeka. Bwana apewe sifa. Ama kwa dunia, kwa ile ambayo inaendelea kutendeka. Maisha ya mwanadamu ni precious, ndugu na dada. Usione mwanadamu mwenzako ukasema hata heri asikue. Hiyo maisha ni very important. Bwana asifiwe. Hiyo damu ikimwagika inaharibu mahali. Bwana apewe sifa. Tunaona hata hapa kilio cha watakatifu na wako kwa masikio ya Bwana ni ginyare, ni ginyare. Bwana apewe sifa. Ni hata lini? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, hebu tuondoe mambo yote ambayo inatufanya tukae kama wauaji. Chuki ondoa, weka upendo. Bwana asifiwe. Mahali palikuwa na chuki, wacha pajae na upendo. Mahali palikuwa na giza, wacha pajae na nuru. Bwana asifiwe. Tunapotoka, tunaporudi, penda ndugu yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Penda Mungu kwa moyo wako wote. Let love dwell in our hearts, ndugu na dada. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.